Tugeukie sasa siasa ambapo chama cha Jubilee kimejitokeza kutetea kiongozi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye hivi majuzi amekuwa akikabiliwa na shutuma kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wanaounga mkono serikali ya muungano.
Naibu kiongozi wa Jubilee Fred Matiang'i akipuuzilia mbali madai ya viongozi hao, aliwataka wazingatie kazi yao ya kuwatumikia Wakenya badala ya kumdhalilisha rais mstaafu kwa kampeni za propaganda zisizo na msingi.
Matamshi ya hivi majuzi ya viongozi wa ODM yakimshutumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kumhadaa hayati Raila Odinga katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2022 pamoja na madai ya wanasiasa wakuu wa UDA kwamba rais mstaafu alikuwa akijaribu kuvuruga serikali iliyoko madarakani yameamsha viongozi wa chama cha Jubilee.
You are the secretary of Azimio and you are talking about the chairman of Azimio. Why do you need to go to the streets to discuss issues that you are supposed to be discussing? Why do you take them to the street if you are really aggrieved about issues and so on, and your intention is to actually resolve them? Why do you go to the street? Why don't you call a meeting of that organization? And this is why we are talking about orderly, responsive, and responsible government.
Those political mercenaries who sabotaged Raila Odinga's victory are well known, and they sit comfortably within the faction of ODM and has since chosen power over principle and transactional politics over ideology.
Katibu mkuu wa Azimio la Umoja Junet Mohamed hivi majuzi aliishtumu Jubilee kwa kuhujumu kampeni ya urais ya Raila mwaka 2022 kwa kushindwa kutoa fedha za kulipia mawakala, lakini Jubilee ikiongozwa na naibu kiongozi wake Fred Matiang'i imedai rasilimali zilitolewa kwa afisi ya Azimio la Umoja na kwamba Junet ndiye angeweza kuelezea namna fedha hizo zilivyotumika.
Resources were being given to the party, Azimio party, for purposes of being used for the purpose they were intended, including payment of agents. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today.
And if anyone has got concerns about those agents who are not paid and so on, should they then address who hired them? And why should it be a national issue? Why you are engaged in trivialities and petty things about which agents were paid and not paid 4 years after the election? How serious are we?
Vile vile Jubilee imepuuzilia mbali madai ya wanasiasa wa UDA kwamba rais mstaafu alikuwa akijaribu kuvuruga serikali ya sasa kwa kushiriki katika masuala ya kisiasa.
I request our colleagues in the national leadership, we believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee.
Like he said recently, he has a right in this country to talk and say what he needs to say about this nation, because never forget that he too is a citizen of this country.
Chama hicho kimekutana jijini Nairobi kupanga mikakati ya kujijenga upya na kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gichuki Wachira, Darubini.